Kama unataka kutuma file, picha ama document kwa njia ya WhatsApp na imeshindikana, leo nakwenda kuelekeza njia rahisi ya kuweza kutuma document, picha ama faili kupitia kawaida, yani normal SMS, ila kupitia Google SMS. Tazama video hii mwanzo mpaka mwisho, nimekuelekeza jinsi utakavyoweza kutuma faili hizo, picha hizo kwa njia ya SMS za kawaida.
Baada ya kushika simu yako, utaenda kwenye faili la message, Google Message kama hiyo unaiona hapo, utaifungua. Nikishaifungua nitangoja ifunguke namna hiyo. Unaona? Baada ya kufunguka kama hivyo, utabonyeza profile juu iliyoandikwa R. Sasa muonekano unaweza kuwa tofauti. Baada ya kubonyeza, nitaenda chini hapo palipoandikwa message setting. Message setting. Unaona? Sasa hapo kwenye herufi hapo ukiona ipo tofauti, inatokana na jina lako la kwenye email la kwanza. Ukishafika hapo utabonyeza RCS, kisha utabonyeza automatic message text and message MMS. Umeona? Hapo utabonyeza yes, kisha ukishabonyeza yes, tutarudi kwenye message. Mfano mimi nichukue namba nijaribu kama natuma SMS ili tuone matokeo yake. Je, naweza kutuma hizo picha, video, location na mengine mengi? Sawa. Mfano ya hapa sasa namtumia. Ngoja nibonyeze hapo, tuende upande wa picha hapo. Je, nitaweza kumtumia picha? Umeona? Hii ni kwa normal message, normal message. Unaona, ndio ujue teknolojia vile jinsi imekuwa kubwa, unaweza kufanya vitu vikubwa kupitia simu na kupitia normal message, mradi tu iwe ni smartphone. So naweza nikachagua baadhi ya picha hapa, mfano picha mbili tatu hapo, sawa. Unaona? Sasa naichukua hii ya kwanza. Unaona? Unaona? Naweza bonyeza ya pili hapo. Unaona? Ngoja nichukue hii ya juu ya tatu. Umeona? Ngoja nimalizie na hii ya ngapi? Ya nne. Hapo nabonyeza hapo chini palipoandikwa done. Unaona? Ukishabonyeza done, picha zitakuja kama hivyo. Hapo chini kuna option ya kuadd caption, then utatuma. Umeona? Hii ni normal message. Umeona? Hem, twende huku kwenye kijumlisha cha pembeni. Je, kina nini? Hapo unaweza ukatuma picha, kamera, ukarekodi, ukatuma gift, ukatuma sticker, ukatuma file, ukatuma location, ukatuma na contact, pia ukatuma na schedule text recent. Mfano kwenye file ndio kama hapo nibonyeza file itafunguka kama hivi. Umeona? Kwenye zile recent file, zile recent file za mwisho mkuzitumia. Ikishafunguka namna hiyo, utajaribu kuwa kama natuma. Sasa kwa vile mimi ni ya mfano, siwezi nikatuma. Hiyo ilikuwa ya mfano, kama mode ya demo. Mode ya demo. Hakikisha sasa unavyo seti ni kama vile nilivyoelekeza awali.
Na hivyo ndo jinsi utakavyoweza kuseti kwenye simu yako. So ili kuweza kupata update nyingi kuhusu teknolojia, kuhusu simu yako na kuhusu any electronic accessory, so usisahau kunifollow, kulike, comment na kushare ili ukawe kwanza kupata kila update mpya ambayo tutakuwa tunaiachia na maujanja mengi kupitia RAJABSYNIC.